Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa kile kinachoelezwa kwa sasa, Young Africans wako pale Mauritania, na mimi nimekusogezea kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kule Mauritania uweze kujua ni kwa nini na kipi kinachoendelea, yapi makubwa ambayo yameweza kujili huko. Nitakwenda kusogezea hapa kwa dakika zote, endelea kukaa na mimi mwanzo mwisho mwa taarifa hii. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Ibana, kikosi cha Young Africans kimeweza kuwasili pale Mauritania kama nilivyoweza kukwambia, kikiwa na jumla ya wachezaji 23 pamoja na benchi la ufundi ambalo wameongozana ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa huko Mauritania kwa kocha Ibenge. Kocha Ibenge amekuwa akiweza kuzungumza mambo kadha wa kadha juu ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chake, huku akiweza kuwatambia Young Africans. Kuna kauli ambazo kocha Ibenge ameendelea kuweza kuzizungumza juu ya mchezo huo ambao Young Africans wao wanautaka, lakini kocha Ibenge yeye anautaka na yeye zaidi kwa sababu anataka kuweza kuongoza kundi lake katika hapa nazungumzia msimamo wa kundi lake. Tujikumbushe kwamba msimamo uko vipi? Msimamo uko hivi: nafasi ya 4 anashika TP Mazembe akiwa na alama 2, nafasi ya 3 Young Africans alama 4, nafasi ya pili yupo MC Alger yeye akiwa na alama zake 5, nafasi ya kwanza yuko Ibenge akiwa na alama zake 10 mkononi mpaka hivi sasa. Sasa una taarifa ambayo kocha Ibenge aliweza kuizungumza juu ya kile kinachozungumzwa kwa sasa. Unaona bana, akiweza kutoa kauli hiyo. Kocha Ibenge anasema ya kwamba Yanga watafuzu hatua ya robo fainali. Yanga ina wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kucheza timu yoyote hapa Afrika. Unapoenda kukutana timu kama hiyo, lazima ujipange kukubaliana. Naamini Yanga wataenda robo fainali. Na wajua Yanga wana wachezaji wanacheza kwa malengo makubwa, ndoto yao ni kubeba ubingwa wa Afrika. Naamini wataenda robo fainali. Wana kocha mzuri na kikosi kizuri. Florent Ibenge, kocha mkuu wa klabu ya Al Hilal. Lakini baadaye akaja kuongeza kwa kusema ya kwamba pengine watu wanatamani kuweza kuiona Young Africans ikifuzu kuelekea huko. Ibenge anasema ya kwamba nitaamua Yanga waende robo fainali au niwatoe klabu bingwa. Unaona bana. Ni kweli Yanga wanataka kwenda robo fainali kwani ni ndoto yao na kwa kila timu inayoshiriki klabu bingwa msimu huu. Yanga ya msimu uliopita sio kama ya msimu huu, ubora wao umepungua. Sisi tumefuzu, hatima yao ipo mikononi mwetu, wafuzu au tuwatoe klabu bingwa. Malengo yetu ni kumaliza tukiongoza kundi, haitakuwa mechi rahisi, wajipange. Unaona bana. Florent Ibenge akiweza kuzungumzia kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chake, akiweza kutabanaisha hivyo, akiliweka wazi jambo lake. Lakini nikukumbusha kwamba Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha wa kisasa ambao huwa wanaacha matokeo ya uwanjani yaongee zaidi kuliko yeye. Ndio maana mtego wake wa kwanza huwa ni kuwaheshimu wapinzani wake. Mechi ya kwanza na Yanga hapa da, aliwaheshimu Yanga nje na ndani ya uwanja. Yanga wakajisahau, wakamuona ni rafiki yao na akawasahaulisha kuwa serious kwenye mchezo muhimu.
Akawapasua hapa nyumbani. Wakati Ibenge na wakina Ali Kamwe na Privadinho wakifurahia pamoja na kusema Simba huwa wanaweka vitu kwenye dressing room na kadhalika, kocha wa Tabora United Zikamaki alikuwa kwenye treni akitokea Tabora. Kumbuka Kizimaki aliwahi kufanya kazi pamoja na Ibenge wakiwa Al Hilal, hivyo alimwamini kwenye engo ya uchambuzi wa kimbinu. Yanga akapasuka kweli. Nini anataka kusema? Ibenge huwa anajificha kwenye mwamvuli wa heshima na tabasamu kwa wapinzani, ila ndani yake huwa anajiandaa kushinda kila mchezo. Yanga wasibweteke wakaona itakuwa rahisi kwa sababu kawasifia huyu mzee acheki na wowote, unaona bana. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo kila mmoja kwa sasa anavutia upande wake. Kocha Ibenge kama anawajaza Young Africans wajae katika mfumo wake, alafu mwisho wa siku atakwenda kujua ni yapi ambayo atakaweza kujili. Lakini nikukumbusha kwamba leo pia kuna hatima ya kikosi cha Young Africans, na hatima hii Young Africans wanapaswa kuweza kuiombea. MC Alger na Mazembe ni leo, unatamani matokeo gani? Michuano ya mabingwa wa Afrika itaendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo ni kundi A. MC Alger watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya TP Mazembe majira ya saa 4 usiku. MC Alger wana alama 5 baada ya kucheza michezo minne, wakati TP Mazembe wana alama 2 baada pia kucheza michezo minne. Kumbuka mechi ya kwanza ambayo ilichezwa nchini Kongo iliishwa kwa suluhu ya 0-0 kati ya timu hizo mbili. Unaona bana? Kwa hiyo Young Africans hapa ni kuendelea kumuombea. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni huyu hapa nazungumzia MC Alger aweze kupigwa. Lakini ikumbuke ya kwamba endapo TP Mazembe ambaye ana alama 2 leo akishinda mchezo huu wa leo anakuwa anafikisha jumla ya idadi ya alama 5. Unaona bana? Huku MC Alger akishinda mchezo huu wa leo anafikisha jumla ya alama 8 ambazo anakuwa nazo. Kwa hiyo Young Africans hapa anapaswa kuweza kumuombea adui njaa. Pengine ikitoka sare katika mchezo huu basi itakuwa ni furaha kwa Young African, kwani watagawana pointi. TP Mazembe atakuwa na alama 3, MC Alger naye atakuwa na alama 3. Lakini endapo zikisogea zaidi tofauti na hapo, basi TP Mazembe naye pia matumaini ya kufufua kuelekea robo finali yatakuwa mapya kabisa. Tusubiri baada ya mchezo huo itasomeka vipi. Hivi karibuni Yanga pia imekuwa ikitajwa kutaka kumtema mshambuliaji wao Jean Baleke, lakini hadi sasa mambo bado magumu kutokana na vipengele vinavyofanya mkataba baina ya yao au pande mbili usivunjike kirahisi. Awali Yanga walitaka kumpeleka Baleke kwa mkopo na Mungo, lakini Baleke anataka mkataba wake uvunjike na alipwe stahiki zake na maisha yaendelee. Bado mazungumzo kuhusu swala hilo yanaendelea. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Baleke hayupo kwenye mipango ya kocha Sidi Ramovic na tayari kocha huyo ameshamwambia atafute timu ili kulinda kipaji chake. Baleke alijiunga na Yanga msimu huu akitokea Al Ittihad ya Saudi Arabia alikokuwa akicheza kwa miezi 6 baada ya kuachana na klabu yake ya Simba Sport Club. Hapa anazungumzia kutoka pale mitaa ya Kariakoo na Msimbazi. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi atakaweza kujili katika hiki kinachozungumzwa kwa sasa. Weka maoni yako hapo chini katika upande.